Ukatili wa kijinsia ni matendo yote ambayo yanalenga kuvunja haki za binadamu ikiwemo udhalilishaji utu. Lakini kuongezeka kwa vitendo hivyo kunachangiwa kwa kiasi kikubwa na familia, hasa wazazi ambao hawapo karibu na watoto wao na kutokubali kuwafundisha watoto kuhusu vitendo hivi. Mlimani TV imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na mtazamo kuhusu vitendo hivi.
Tunafikiria kwamba ukatili na tunajua kwamba ukatili wa kijinsia kwa watoto umekithiri hasa nchini Tanzania. Tunajua kwamba watoto wengi wamefanyiwa vitendo hivi na kwamba imekuwa ngumu kwenda kuongea kupata msaada. Lakini tunaomba kwamba watoto waweze kupata msaada, waweze kupata namna ya kuweza kuomba msaada na kuweza kupatiwa msaada. Pia tunaomba wazazi na ndugu wa karibu wawe mstari wa mbele kujitokeza kwa ajili ya kuongelea mambo haya, kusema na kujaribu kupata haki kwa watoto wao. Tunaamini na tunaomba kwamba mambo haya yaweze kupungua. Tunapenda sana mambo haya yaweze kupungua na tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya kujumuika na kujiunga katika harakati za kupinga ukatili kwa mtoto wa kike na wa kiume. Asanteni sana.
Kwenye swala la kuongezeka kwa ukatili au unyanyasaji wa kijinsia, mi naona maoni yangu ni kwamba from the grassroots, yani watoto wawe wanapewa ile confidence ya kuongea, kwamba yani wawe na confidence ya kuexpress what they go through in their daily activities. Kwa mfano mtoto akitoka labda shuleni, mzazi amemwacha mtoto ameenda shuleni asubuhi, akirudi nyumbani ile mtoto awe na freedom, like mzazi anafuatilia, ehe, kimetokea nini mpaka umefika, vitu kama hivyo. Kwani mtoto akiwa na ile freedom na yeye na mzazi, anything bad that happens during all that time, mtoto anakuwa free kuongea, kuexpress. Kwa if a kid is able to express his or her feelings early, inaweza ikapunguza ile rate ya unyanyasaji. Kwa sababu kama mzazi mwenyewe unasema mtoto wangu ametoka leo shuleni, labda amepata na kitu fulani njiani, you can, kama ni kitu kama vile kama he or she was harassed, inakuwa easy for the parent to know na kumreport the person ambaye amemharass the student.
Sasa tunaongelea ukatili wa kijinsia kwa watoto na data hizo zinaonyesha kwamba unaongezeka hapa kwetu. Mimi kama mzazi, sababu na mimi pia ni mzazi, ni kitu ambacho kinanifedhehesha sana na kinanihuzunisha. Na jiuliza kama na mimi ningefanyiwa ukatili wa kijinsia nilivyokuwa mdogo, pengine ndoto zangu nyingi sana zingekatishwa, kwa sababu nadhani ingeniathiri kisaikolojia na ingenisababishia pia matatizo mengine ambayo yangenizuia katika ukuaji wangu. Sasa nini kifanyike? Nadhani tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi ya kuwalinda watoto wetu. Tunahitaji sana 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 kuwalinda watoto wetu kwa kila namna. Lakini kuwalinda watoto wetu kunapaswa kuanzia nyumbani, sivyo? Kwa hiyo sisi kama wazazi lazima tuache uvivu wa kutokuwafuatilia watoto wetu, tuzungumze nao. Kuwalinda sio tu kuwalinda katika maana ya kuwachunga, lakini pia kujenga urafiki kwa watoto, kuwafanya kwamba wakuone kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kumwambia chochote, chochote kikitokea na nini. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kufanya nyumbani, kwa sababu pia hizo taarifa data zinaonyesha kwamba ukatili wa kijinsia unafanyika sana nyumbani na ndugu wa karibu, unafanyika na mjomba, kaka, shangazi. Wanawake pia nao wanafanya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Kwa hiyo inapotokea hivyo, mzazi unapopata taarifa kwamba mtu wa karibu amemfanyia kitendo kibaya mtoto wako, tuache mawazo ya kizamani kwamba tunatakiwa tuyamalize kifamilia. No, hatua zichukuliwe dhidi ya huyo mhusika. Tuache kufunika funika mambo, kwa sababu watu wanaogopa sana kuyapeleka haya mambo kwenye hatua zinazostahili. Lakini cha muhimu zaidi kuliko yote ni kuwapatia huduma wale watoto ambao wameathirika na tukio hili, kuwapa huduma ya kisaikolojia ili wasiweze kuendelea na, kwa sababu utafiti pia unaonyesha kwamba wale watoto wakifanyiwa hivyo vitendo na wenyewe wanaenda kuwafanyia wenzao. Kama mtoto amefanyiwa ulawiti, anaenda kuwafanyia watoto wengine, kwa sababu anaona kwamba kumbe hivi ndio ambavyo natakiwa nifanye. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuwafanyia counseling na kuwahudumia watoto ili waweze kuondokana na ile hali ya kujiona kwamba wao hawana thamani.
Kwa upande wa Nakaka, yeye anaona kuna umuhimu wa wazazi kupewa elimu ya matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto kuhusu kuamini kuwa moja ya njia ya kupambana na kuongezeka kwa vitendo hivyo kwenye jamii. Hata hivyo, kuongezeka kwa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto kunahitaji ushirikiano wa wadau binafsi na serikali, bila kusahau jamii kwa ujumla, ambapo itakuwa njia ya kutokomeza vitendo hivi ambavyo vinaweza kuleta athari kwa watoto na hatimaye kushindwa kutimiza ndoto zao. Kutoka Dar es Salaam, Aziza Galu, Mlimani TV, Elimu Kwanza.